Usicheleweshe ushuhuda wako. Kuna mtu anataka uone vile yaani Mungu amekupenda. Amen. Na hii mkutano imekuja kukuandaa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Another thing is preparation. Andika preparation, kujitayarisha. Andika this statement that I learned, si kusikia kwa nini, nisikia iko duniani. When preparation meets opportunity, success happens. Opportunity ikikutana na mtu aliyejitayarisha, wanasema fanikio kunatokea. When opportunity meets what? Preparation. Nafasi ikitengenezwa na Mungu ikukute hauko tayari, huwa pia inapita. So kazi moja ambayo tumepewa si kama wachungaji na wababa ni kutayarisha watu, nafasi zao zikitokea wafanye nini? Waende nazo. This meeting, one of the things nataka unotice, we are preparing you. We don't know opportunities Mungu amekutangazia mbele yako ili usizikose. When preparation meets what?
Opportunity.
Wale mnajua kizungu semeni. When preparation meets, when opportunity meets what?
Opportunity. Preparation.
What happens?
There is success.
Success happens. That means tuipambue kwamba kuna mtu Mungu amecreate majira again and again, but you are not prepared. Kuna mtu mmoja alikuwa nimeomba na yeye, nikawa nasumbia kwamba wale mnataka kwenda mbali, mnataka kusafiri, maanisha nini? Tafuta passport. Passport ikaja, nafasi ikatokea, akawakuta hana passport. By the way, naomba ushuhuda, mimi nilipata nafasi kwenda Italy, Rome. Kuna tajiri fulani mkubwa sana through Dr. Okanga akatibiwa akapona heart attack. Unajua heart attack? Na yeye ni tycoon mkubwa sana kule. Then akataka Daktari Okanga aende Rome for holiday ya about 2 weeks, 14 days. Akasema atamweka hoteli ya kifahari, alafu atamlipia nauli na ndege na kila kitu kama shukrani yake. So Okanga akakuta na mambo mengi sana and mimi nikaja kwa moyo wako. So very early in the morning Dr. Okanga called me. Akaniita. Alikuwa amezoea kuniita chief. Chief, let's meet. Nikashangaa, akaniambia, you know what? Nimepewa opportunity na huyu mtu amepona hapa anarudi kwao. I want to take that opportunity, go. Nitakuandikia barua upewe ruhusa hapa, alafu uende 2 weeks. So, you know what happens? Safari inaenda 3 days. Ndio huyu mtu anasafiri. Mimi sina passport. Sina nini? Kama vile kuna watu hapa hawana passport eti kwamba mimi ni mtu local tu. Sasa nilikosa hiyo safari. Ikaniumiza wiki iliyopita. Wakati ule ilikuwa ngumu sana kupata passport, mpaka uende kwa chifu, sio kwa mzee wa mtaa, nani na ma CID wanakuja kuchunguza. Ni wakati wa Moi. Moi hakutaka watu waseme, lakini I felt bad. I felt bad. Nakosa nafasi ya kwenda Italy free. Nikasema hata ujinga pia una gharama. Na giza lina gharama sana. Naweza kuwa maskini kwa sababu ya kutokuelewa mambo, kukaa backward. Yaani umesikia mtu kaa nyuma. Kaa nyuma. Huyu mtu ako nyuma sana.
Mm.
Si kweli niona mimi ni mshamba wa washamba. Na kama mjini lakini mambo siyaelewi. Basi nikafuta passport yangu na hasira. Lakini opportunity nafikiri that thing paid me. Because na kazini sikuwa na shida kupata nafasi. Ningeenda kuona hata serikali singenizuia chochote. Nataka mtu fulani asikie uchungu hapa leo.
Amen. Amen.
Usikose opportunity ikitokea. So nilibidi nitafute vibali kadhaa vikae kwa mfuko. Haleluya.
Amen.
Hapo umejifunza kitu. Bwana asifiwe sana. Passport kwa nyinyi watu wa sasa, kaa na passport yako tayari na vibali vyako vyote.
Amen.
Hata yellow fever.
Amen.
Ile yellow fever.